Buzi, kapteni wa Nanga FC.
Pole kwa matokeo ya leo, lakini pia tuambie ushindani ulikuwaje kwenye dakika 90.
Na ushindani ulikuwa mkubwa. Of course mechi ya nusu finali siku zote na kwa mechi nzuri na timu bora, nao timu bora zote tulikuwa timu bora, lakini wenzetu wamepata nafasi, tumetumia sisi tumepata nafasi nyingi kuliko wao. Wao nafasi moja, sisi tumepata nafasi nyingi na penalty pia tumekosa. Nafikiri ndio mpira.
Pengine kwa upande wenu ni wapi ambako wapinzani wenu walikuwa bora zaidi kuliko nyie kwenye mchezo wa leo?
Sijaona walikuwa, yani of course walikuwa bora sehemu nyingi, walikuwa bora na sisi tulikuwa bora sana, kwa sababu ni mechi ya nusu finali, ama timu zote zinazoingia zinakuwa ziko bora. Kwa hiyo wale walikuwa bora sehemu zote, sisi tulikuwa bora sehemu zote. Mpira ni mchezo wa makosa, tumefanya makosa moja walitumia, basi ndio football.
Sawa, kwenye mashindano haya tuzungumzia ushindani kuanzia mwanzo yalipoanza mpaka leo hii watu wanaingia hatua ya fainali.
Mashindano yalikuwa magumu kiukweli, kwa sababu makundi yote mawili mashindano yalikuwa magumu. Hata sisi tulipoteza na tukashinda, tukapata tukasuluhu katika makundi, tukapata nafasi. Of course kila timu haikushinda mechi zote. Ukishaona timu haikushinda mechi zote katika group, maana yake michuano ilikuwa migumu sana. Mpaka tulipofikia hapa michuano migumu. Kiukweli michuano ilikuwa migumu na mizuri, kwa sababu ni michezo, ni vijana wamepata fursa ya kuonekana, wamecheza wote, kila mtu kaonyesha kipaji chake. Nafikiri ni mashindano mazuri, mashindano mazuri.
Sawa, mashindano haya yamehusisha vijana wengi sana, lakini pia tumeona mwitikio wa watu ni mkubwa. Pengine una lipi la kuwashauri vijana ambao wamejitokeza kushiriki mashindano haya?
Ni vizuri kwa sababu kama kupata nafasi juu, maana yake unaanzia hapa chini. Kwa sababu haujui nani anakuja kuangalia michuano hii, kila mtu anakuja ametoka sehemu tofauti tofauti kuja kuangalia. Kwa hiyo unaweza kupata nafasi kwenye michuano hii kwenda mbele zaidi, kwa sababu ni fursa kubwa imejitokeza katika michuano hii katika kipindi hiki cha Ramadhani. Fursa nzuri. Nafikiri vijana wakifanya vizuri, wengi nimeona talented wako, wengi wako talented. Nafikiri wakijikaza kidogo watapata nafasi kwenda juu.
Pengine ushindani unaoonekana ni kwa sababu timu nyingi zinafahamiana kutoka mitaani.
Yeah, of course, yes, kwa sababu kila hatutoki mbali mbali sana, tunafahamiana fahamiana, michuano ndio maana imekuwa migumu. Kwa hiyo kila mtu anamjua mwenzie, hatutoki mbali mbali sana. Ndio maana michuano imekuwa migumu, na kwa maana timu mkishajuana lazima mechi inakuwa ngumu.
Asante sana na kila la heri.
Nashukuru sana, asante.